Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Tuzungumze kidogo. Bila shaka juzi uliona kitu ambacho kilitokea pale Mlimani City kwenye mtoko wa Pasaka baada ya Diamondplatnumz maarufu kama Simba Babalao kuombewa na mtumishi wa Mungu Malisa siku ya mtoko wa Pasaka pale Mlimani City. Bila shaka wengi mnaona kwenye picha hapo. Ukiangalia hiyo picha unamuona kabisa Diamondplatnumz amefumba macho akiombewa na mtumishi wa Mungu Malisa. Watu mbalimbali, wadau mbalimbali walizungumza kuhusu Diamondplatnumz kuombewa na Malisa. Si kila mtu aliongea jambo lake. Kwa hiyo nikaona nimtafute Mzee Abduli, yeye kama baba mlezi wa Diamondplatnumz anazungumziaje Diamondplatnumz kuombewa na mtumishi wa Mungu Malisa. So unajua bwana, sisi kama PTV Tanzania waga hatupendi jambo litupite. Kwa hiyo tukaona jambo hili ambalo limetake headline, tukamtafuta Mzee Abduli, yeye kama mzee wetu hapa, mzee mwenye hekima, atie neno kidogo. Mzee wangu Mzee Abduli, shikamoo.
Marahaba bana pirika.
Salama kabisa mzee wangu, heri ya saumu.
Aba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakaribia kumaliza maliza hivi na wenzetu walioanza upande wa pili nao washacheza sikukuu juzi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na sisi tumebakisha siku chache, tutaungana kama pamoja, tutakuwa pamoja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Tunaona kijana anazidi kusonga mbele kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee Abduli, unapata picha gani?
Ni bidii yake na kumwomba Mwenyezi Mungu, na anaomba Mwenyezi Mungu. Unajua usizanie kitu ukifanya wote wanakupenda. Kuna nusu wanakupenda na kuna nusu wanakukataa. Na usizanie wote unayekuwa nao yani ukawote wanakukubali. Ni vitu vya kawaida. Yeye mwenyewe yupo kama yeye anaomba Mungu kila wakati, anafanya naye mwenyewe spidi ya kazi zake, anajua ile ndio muhimu kwenye maisha yake, anazidisha bidii na kazi na maombi yake, naona Mwenyezi Mungu anamsaidia, na hivyo anatoa sadaka mara nyingi kwa watu nini, na watu wanawapa wanamuombea, basi kheri, naona Mwenyezi Mungu anazidi kumfungulia nyendo zake na milango yake.
Ni kweli kwamba Diamondplatnumz ameshuka kimziki?
Ayo atabaki Platnumz ka Platnumz. Unajua kwenye jambo zuri la kimaisha mara nyingi usizanie, kama narudia tena, usizanie kila mtu anakupenda. Mimi nadhani hamna mtu ambaye anajulikana zaidi ya yule ambao ndio angalau kuna wengine wametoka pale wanasema wao wako juu. Mimi nadhani mwalimu anabaki kuwa mwalimu siku zote.
Kwa mtazamo wako Mzee Abduli, ulishawahi kutafakari kwa nini watu hatupendani, ama mtu akifanikiwa lazima achukiwe? Ukiwa huna pesa watu hawawezi kukuzungumzia. Ukiwa na pesa watu wanauliza kapata wapi hizo pesa.
Mara nyingi binadamu mwenzie hapendi binadamu mwenzie apate. Na ingekuwa Mwenyezi Mungu anaonekana na watu ingekuwa na majungu sana katika idara. Angefuata mtu amuonge Mwenyezi Mungu, bwana yule kwenye idara ya kipato yule asipate bwana. Au angefuata mtu fulani kama Mwenyezi Mungu kamweka, yani ungekuwa anaonekana watu wa Mwenyezi Mungu jinsi ilivyo. Watu wengi wangekuwa wanapata ongo ili binadamu mwenzie akimwona kapata mfanyie fiti, na ile saa imekuwa vizuri au imekuwa heri, atikia kitu atikione. Sisi mpaka leo tunajua kuna Mungu tu na mafanikio yanafanikiwa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kuna viumbe vingi wako kwenye maji, wengine wako maporini, lakini wote wanapata riziki zao. Ni mtoaji, ni Mwenyezi Mungu, hatumuone.
Kwa hiyo Mungu ndio mtoaji.
Yaani ndio kila kitu yeye, ndio kila kitu, acha Mungu. Ndio maana watu wasema acha Mungu aitwe Mungu. Ya.
Maskini hachukiwi, tajiri anachukiwa.
Na tajiri anachukiwa baada ya kipato chake. Hata huyo maskini ambaye achukiwa lakini akipata anaweza akachukiwa vile vile. Naogopa sana kipato. Ya, kipato kipata kina mambo mawili. Unaweza watu wakakupenda au watu wakakuchukia. Na watu wakakushangaa wewe ukapataje kipato ghafla, wakaanza kukuchunguza kiundani zaidi. Kumbe Mwenyezi Mungu tukakufungulia. Ya.
Tumeona Nasibu Abduli Diamondplatnumz aliombewa juzi. Alipata maombi mafupi kidogo, maombi ambayo yalifanyika pale Mlimani City bwana. Mzee, ulipata picha gani baada ya kuona Diamondplatnumz amefumba macho pale akiombewa na mtumishi wa Mungu Malisa? Karibu.
Hii swala mimi kwanza niliongelee mimi kama mimi. Yaani swala naliongelea mimi kama mimi mwenyewe nafsi yangu. Leo sisi wa Tanzania hatuna ubaguzi.
Makonde anakaa na Mnyamwezi, Mnyamwezi anazaa na Msukuma, Msukuma anazaa na Mmasai. Tuko pamoja, tunaelewana, tuna ukabila, tuna dini. Tangu Mwalimu Nyerere kaacha swala hilo na linakuwa zuri. Sasa vitu kama hivyo sisi tunakuwa hatuna. Kwa hiyo ndio maana hata utakuta maumini ikitokea, hata wakubwa wenyewe viongozi bado wanatupa mifano. Utakuta kiongozi wa Kikristo anaingia kanisani, kiongozi wa Kikristo wa Kiislamu anaingia msikitini. Yaani kutokana na dini nchi yetu ilivyo, maendeleo, upendo ulivyo, hatuna ubaguzi wa kiajabu ajabu sisi. Labda atatokea mambo mengine watu wakiongea, labda mtu anakuwa anapenda kuongea, labda anakuwa hajaelewa ile kitu inakuwa vipi. Au kuna mtu mwingine anapenda tu aongee mada aonekane kaongea tu yeye basi tu. Hana la kuongea, anataka kuongea tu. Mimi nadhani hajafanya baya, hajafanya makosa. Sema naye kwa sababu ni jamii akiwa akifanya kitu kuna kila mtu analijaji tofauti. Lakini mimi nimeona kwa sababu hajabadili dini sio mbaya, kaombewa mambo mema tu Mwenyezi Mungu. Yaani ni kuomba kwa Mungu na anaomba na kila mtu, na kila mtu na madhehebu yake ya kuomba. Kama India kuna madhehebu mengi sana, lakini anayemuomba mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na kama aliombewa dua sio mbaya. Unajua, ngoja nikuambie kitu kimoja. Hiyo alienda kuombewa dua na kitu siku zote anayeombwa ni Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini utakuta madhehebu ya tofauti mbalimbali ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Unaweza kukuta huyu mpagani, huyu Mkristo, na mpaka Kristo wenyewe vina vitabu vipya sasa hivi vinakuja vya dini hiyo wanaikana tena, wana mambo yao. Sasa inakuwa sasa ishakuwa mambo ya pesa tena, sio dini. Lakini anayeombwa mtu huyo ni Mwenyezi Mungu peke yake mmoja, lakini kila mtu anamuomba kivyake vyake. Hiyo mimi na imani pale kwenda kuombewa kwa kudra tu, Mwenyezi Mungu amsaidie katika mambo yake anayofanya, amsaidie katika wabaya wake wanafiki, watu wanaomwekea chuki katika nafsi zake. Kaombewa kwa hivyo, akuombewa kwamba kaikuwa pale kasilimishwa kidini. Hiyo atabaki kama Nasibu Abdul Juma, atabaki Muislamu kama Muislamu, lakini kaombewa kama ukaombewa. Yaani mfano tena mwingine nasema kama hata ikitokea misiba afu maiti inakuwa kama hivyo zama MV Bukoba, tulikuwa tujui Muislamu wala Mkristo, lakini ikaja waumini wawili wasoma wa Kristo na Waislamu, lakini walio katika kuombewa watu waende katika pepo, waliombewa kwa mtu huyo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo mimi naona akufanya mbaya, alipata tu ibada ya maombi katika mambo yake ya kunyooka katika miendo zake za kimaisha, basi akusilimu dini. Naona kulikuwa kwangu mimi, lakini haina tatizo, akufanya mbaya kusema kweli.
Nadhani hii ni mara ya kwanza kabisa Malisa ama mtumishi wa Mungu kumuombea Diamond Platnumz. Sidhani kama kuna sehemu yoyote ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuombewa na nabii ama mchungaji yoyote.
Hii ni baraka zake, kampa, kamwona mtu anayefaa, kamwona katika nafsi yake, kamua, ndio maana akumwombea hivyo. Naona akamwombea, yani yule akumfanyisha ambadili dini. Kamwombea, yani kumwombea kwenyewe, kamwombea vitu vya kheri, vya baraka katika maisha yake. Kumwende yani mambo yake ya vizuri, kazi zake ziende vizuri, matendo yake yaende kwenye baraka za wema, azidi tu kuendelea katika maisha yake. Mimi narudia tena kusema kwa kama nitakuwa nimeongea tofauti wanisamehe. Mimi nasema kwamba hakufanya kosa. Angekuwa akaingia kama kuingia baba mimi nasilimu dini hivi hivi. Ili kusema kweli hata watu wengine sisi tungekuwa tofauti kidogo, tungeona bwana sasa anapoenda.
Pia kuna watu wamekuja juu kweli kweli, wakina shehe fulani, kuna shehe fulani hivi, huyo nini kama ameenda sio nini nini. Watu wanazungumza mtandaoni huko mzee.
Ile kaomba na sehemu tofauti, lakini kaombewa dua la Kikristiani kwa ajili ya kuombewa mambo mema. Hajaombewa kitu ambacho kusema huyu anasilimishwa. Mimi naona sio baya, hamna baya, hamna baya lilotendeka.
Mzee umefurahi kabisa kijana kuombewa mambo yake yanyooke.
Sio yule, hata mtu mwingine asiokuwa na dini ana uwezo wa kumwombea tofauti anavyojua, anaweza kumuombea tu, halina baya kusema kweli.
Labda unamwambiaje mtumishi wa Mungu Malisa baada ya kumuombea Diamond Platnumz?
Sisikilize ya watu, mradi kama hiyo dua imetoka, Mwenyezi Mungu kalikubalia na yeye anajiamini, kalitoa, akatoa maneno ya upendo, maneno ya kumuombea baraka, maneno ya kumuombea kunyoka katika maisha, akae kimya, angalia asema. Na imani kwamba kile unalitendalo sidhani kila mtu analikubali. Ya, kuna wengine watakubali, wengine watakataa. Kama rais wetu Magufuli kaondoka hapa, kuna mengi yafanya mema, lakini alisema mtanikumbuka. Kuna wengine sasa hivi wanamkumbuka mema na kuna wengine wanamkumbuka mabaya, na kuna wengine mpaka sasa hivi wanaomba kwamba angekuwepo, lakini ndio bahati mbaya ishatoka. Na hiyo safari kila mtu ataipata, na hiyo safari kila mtu atakuwa nayo lazima. Iwe isiwe, utake usitake, umwe usiumwe, uwe mzima salama, lazima utafariki tu.
Kwa hiyo kaipenda Mwenyezi Mungu na kaipanga, basi ndio yeye wa kuabudiwa, ndio yeye wa kuombwa, hamna mwingine zaidi. Hata wewe una mapembe una nini, hamna kingine hicho, kwa sababu wamekufa manabii, wamekufa mitume, sisi mapokutu, hamna kinachofuata zaidi ya kifo. Kifo kimetuhusu binadamu, hukumu yake kifo.
Kwa kumalizia malizia, ningependa uwape neno moja tu wale watu ambao wanasema Diamond Platnumz amekosea kuombewa na mtumishi wa Mungu Malisa. Neno moja tu kwa wao.
Tujaribu kumwamini Mwenyezi Mungu, na anayeombwa mmoja tu ni Mwenyezi Mungu, hamna mwingine. Ila katika madhehebu kila mtu yuko tofauti ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kuna wengine hapo wanamwabudu Mwenyezi Mungu wamelewa, kuna wengine hapo wanamwabudu Mwenyezi Mungu wako bila nguo, kuna wengine wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani kila mtu tofauti, lakini anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kama mtu anatoa neno la kumwabudu Mwenyezi Mungu hajakosea zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi tujaribu kukaa kimya, basi tuangalie mengine, tusipende kuongea ongea maneno mengi hayana maana. Huu mwezi mtukufu tuache yapite, yako mengi ya kuzungumza, na muda kama huu unatakiwa usome sana Qur'ani, soma Qur'ani yako, kaa msikitini kwa muda mwingi, Mwenyezi Mungu akusame mabaya, basi sio unajiongezea mabaya ndani ya mwezi huu, muda uliobakia mchache. Hebu tuwe pamoja kama nchi yetu ilivyokuwa ya utulivu, tunapendana, tunakuwa pamoja, watu mpaka sigara tunaombana, watu tunabadilishana hata vya, yani tuwe hivyo hivyo na sisi watu wa kupendana pendana. Sio mwezi ukapata kidogo basi unakuwa una chuki, unakuwa na binafsi, unataka kuleta fitna. Hii sio vizuri kwa binadamu. Ya, kwa sababu yote mapito tunayaacha. Ukimwona mwenzio kapata, muombe dua azidi kupata zaidi, muombe naye atakusaidia, atakupa. Ya.
Asante sana. Bwana huyo ni Mzee Abduli, amezungumza vitu vingi sana baada ya Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao kuombewa na mtumishi wa Mungu Malisa siku ya mtoko wa Pasaka pale Mlimani City. Bila shaka wengi mnaona kwenye picha hapo. Ukiangalia hiyo picha unamuona kabisa Diamond Platnumz amefumba macho akiombewa na mtumishi wa Mungu Malisa. Watu mbalimbali, wadau mbalimbali walizungumza kuhusu Diamond Platnumz kuombewa na Malisa. Si kila mtu aliongea jambo lake. Kwa hiyo nikaona nimtafute Mzee Abduli, yeye kama baba mlezi wa Diamond Platnumz anazungumziaje Diamond Platnumz kuombewa na mtumishi wa Mungu Malisa. So unajua bwana, sisi kama PTV Tanzania waga hatupendi jambo litupite. Kwa hiyo tukaona jambo hili ambalo limetake headline, tukamtafuta Mzee Abduli, yeye kama mzee wetu hapa, mzee mwenye hekima, atie neno kidogo. Kwa hiyo mambo ndivyo hivyo, na mzee kazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.